Ahlan wa sahlan wa marhaba, mtazamaji wa kipindi pendwa kabisa cha Dawa, kipindi ambacho kinakuletea yale ambayo yenye kuongezea manufaa katika dini yako, lakini vile kupa mbinu mbalimbali za namna gani utatengeneza ukaribu na Mola wako. Nikusalimu kwa maamkizi yaliyokuwa mema, nayo ni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Brother Saleh, lakini siko peke yangu. Pamoja nami yuko mgeni wa kudumu Sheikh Musa Kundecha ambaye muda si mfupi naye atakuja kuwasalimu, lakini vile vile kuwaambia nini alichoandalia leo katika Jamvi la Dawa. Sheikh Kundecha, karibu sana.
Naam, shukran inshallah.
Naam,
Al-ikhwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kwa niaba ya wanadawa, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, awali ni mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila ya kusahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao wakautetea Uislamu wakaufikisha huku kwetu katika sura kama hii unayoiona.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama.
Amin.
Tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani,
Naam.
mwezi ambao una mambo mawili makubwa ndani yake, mwezi ambao ndani yake imeshuka Qur'ani ambayo ni mwongozo kwa watu wote, lakini pia ndani yake imeshukwa amri ya kufunga, na hili ndio jambo kubwa linalotawala mengi katika yanayoenda katika mwezi huu mtukufu Ramadhani.
Ndio. Ndio.
Lakini kama tulivyoeleza katika nyakati tofauti, Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na taufiki yake alipenda sana wanadamu waishi maisha bora na mazuri hapa duniani. Kwa hivyo alituandalia mazingira ambayo tukiyatekeleza kwa namna nzuri tutarahisisha namna bora ya kuishi hapa duniani na pengine tutanufaika na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Akatuwekea mifumo ya kile kinachoitwa ibada. Miongoni mwa ibada ikiwemo ibada ya saumu. Ibada ya saumu imekuja katika orodha ya nguzo tano za Uislamu. Kwa maana yako mambo ya muhimu yanayojenga Uislamu wa mtu ikiwemo ibada ya saumu. Lakini ibada hizi, Sheikh Saleh, Allah Subhanahu wa Ta'ala takriban kila ibada Mwenyezi Mungu aliipa kazi maalum ya kufanya ambayo ina manufaa makubwa kwa mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Yako manufaa ya jumla kama Qur'ani inavyosema, man amila salihan falinafsihi, mwenye kufanya jambo lililo zuri kama la kufunga, falinafsihi, hayo ni kwa maslahi yake mwenyewe. Wa man asaa faalaiha, na mwenye kufanya mambo mabaya kama vile kuto kufunga, haya ni hasara yake mwenyewe. Wama rabbuka bidhallami lilabid, hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwadhulumu waja, kwa maana ipo taarifa muhimu alafu kaibania hakuieleza. Liko jambo la kutahadhari alafu Mwenyezi Mungu hakulisema. Hapana, mambo ya muhimu yameyaeleza na mambo ya kutahadhari pia ameyaeleza, lakini akafafanua kazi mbalimbali zinazofanywa na ibada hizo ili kuwasaidia watu. Ukielewa jambo ni rahisi kujihimu na kuliendea jambo hilo kwa namna nzuri. Mwanadamu katika maisha yake ya kila siku anatawaliwa na matamanio, anatawaliwa na tamaa, anatawaliwa na afya kudhoofika. Miongoni mwa kazi ambazo saumu ingemfanyia mtu kama atafanya vizuri ni kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-saumu junna, saumu ni kinga, inamkinga mwanadamu na maafa mengi ya kidunia, inamkinga mwanadamu kutokana na udhaifu wa kimaumbile wa kuwa na matamanio. Matamanio ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu, lakini matamanio haya huja yakampa mtu tatizo, akaingia kwenye matatizo kwa sababu ya matamanio. Unaweza kutamani kitu, unaweza kutamani mtu, unaweza kutamani jambo, unaweza kutamani kitu kilicho sawa au kisicho sawa, unaweza kutamani kitu unachoweza kukipata na unaweza kutamani hata kitu cha watu. Kwa hivyo Lazima uwe na vitu ambavyo vitakusaidia hali hii ya kimaumbile inapokutokea, liwepo jambo ambalo linaweza kukusaidia. Kwa mfano, lipo tatizo la vijana kama wewe Sheikh Saleh, umependeza vizuri, kwa hivyo inawezekana wewe ukavutia watu wengine, hasa kina mama, na inawezekana wewe ukavutika na kina mama, lakini kwa sababu kimaumbile wewe ni mwanaume, lipo hitajio la kimaumbile la mwanamume kumtamani mwanamke, kama ambapo lipo hitajio la kimaumbile la mwanamke kumtamani mwanaume.
Ndio. Sawa. Ndio.
Watu hao wanajikingaje na mambo hayo ambayo ndio maumbile yao? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema katika lugha ya jumla akiwaambia, ya maashara shabab, enyi kundi la vijana. Kwa nini watajwe kundi la vijana, wasitajwe wazee? Wanatajwa vijana kwa sababu ndilo rika ambalo lina ushawishi mkubwa wa matamanio na uzalishaji wa matamanio ni mkubwa zaidi kuliko kwa mzee. Kwa hivyo Mtume Muhammad anasema, ya maashara shabab, enyi vijana, man istataa minkumul baa falyatazawwaj, mwenye kuweza kati yenu kuhimili mahitaji ya mke na kumhudumia, falyatazawwaj, na aoe. Waman lam yastati, na asiyeweza kuhimili mahitaji ya kumhudumia mwanamke, fa alayhi bisawm, basi ni juu yake kufunga. Fa innahu lahu, hakika ya hiyo saumu kwake yeye wija, itakuwa ni kinga itakayokaa katikati yake na matamanio yake. Matamanio hayataondoka, ndiyo maumbile, lakini utayadhibiti namna gani? Utayadhibiti matamanio yako kwa saumu. Jambo hili lina msaada mkubwa sana, kwa sababu saumu wakati ule unapofunga si tu kwamba unatafuta thawabu. Utapata thawabu kwa sababu amali ni njema, ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni sunna ya Mtume na ni mambo ambayo anayaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Njema. Sallallahu alaihi wasallam.
Filan utapata thawabu. Lakini pamoja na kupata thawabu, saumu itafanya kazi maalum kwako ya kukupa kinga katika maisha, kinga ya matamanio ya kimwili ambayo huna hiari nayo, lazima uwe nayo.
Yeah.
Utayadhibiti namna gani? Utayadhibiti kwa njia ya saumu. Alhamdulillah, hilo ni jambo la muhimu sana. Sasa hii ni kazi maalumu inayofanya na saumu, inamfanya mwanadamu aweze kujidhibiti yeye mwenyewe, lakini aweze kukabiliana na maumbile aliyonayo ambayo wakati fulani hawezi kuzuia jambo fulani kutokea.
So.
Kwa mfano, mwanamume kumpenda mwanamke, jambo mwanaume hawezi kuzuia, ndio jambo la kimaumbile, lakini mwanaume anaweza kulidhibiti jambo hili. Kulidhibiti jambo hili, atazame amepewa maelekezo gani, amepewa mafundisho gani na Mwenyezi Mungu na mtume wake, ili kusaidia kudhibiti nafsi yake na kuishi maisha mepesi na mazuri hapa duniani. Kwa hivyo Mtume Muhammad wamependekezea vijana wote ambao hawawezi kumudu gharama na mahitaji ya ndoa, na anajua kwa sababu kimaumbile ni wanadamu na mhemko wa kimatamanio kwao ni mkubwa, wangehitajia kukidhi mahitaji mengi ya kimaumbile, lakini kwa sababu hali halisi hairuhusu, Mtume anawafundisha tumieni saumu kama njia itakayokusaidia kukupa kinga ya kukata matamanio yako, ili usisumbuliwe na matamanio hayo kiasi cha kufikia kuvunja sheria. Usingoje ukafikia hatua ya kubaka mpaka ukashtakiwa, naeleweka vizuri, au ukajikuta umemtamani mwanamke asiyekuwa wako, ukajikuta umeingia matatizo kati yako wewe na mke wa mtu mwingine. Zuia hali hiyo kwa saumu. Kwa hivyo utaona saumu inafanya kazi ya namna hiyo, na kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema juu ya saumu hiyo, mbali ya kuwa ni kinga, akasema sumu tasihu, fungeni mtatengeneza afya. Hakuna kitu ambacho ni rasilimali muhimu kwa mwanadamu kama afya yake. Afya ni jambo la muhimu sana, ni jambo zuri sana na linataka kutunzwa na kulindwa. Kwa hivyo saumu ina nafasi nzuri ya kuleta kinga ya maradhi kwa mtu, lakini pia saumu ina kazi ya kuyatibu maradhi yaliyoingia katika mwili wake. Sasa hili ni jambo la muhimu ambalo mwanadamu akilifanya, na hasa kijana, kwa sababu athari ya mambo mengi yanamhusu sana kijana.
Matamanio yanamhusu kijana, tamaa yanamhusu kijana, fikra ya maendeleo mapana zaidi yanamhusu kijana. Akishakuwa mtu mzima, hivi vitu vyote hupungua na wakati fulani huondoka. Sasa hili ni jambo la msingi la kulizingatia, na ningewaomba wanadawa wajue Ramadhani umekuwa musimu maalum kwa ajili ya kusaidia zoezi hili la kuleta kinga katika mwili, lakini pia la kurekebisha afya ya mwili, ambalo ndilo lengo lililotajwa na Mwenyezi Mungu katika ibada ya saumu. Inasemaje Qur'an? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Imefaradhiwa kwenu kufunga kama ilivyofanywa faradhi kwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Siku zote tunasema neno ucha Mungu, ukimwachia kila mtu aeleze umeelewa nini katika ucha Mungu, unaweza kupata maana kwa idadi ya watu utakaowauliza. Lakini njia nyepesi ya kuliendea hilo na kulifahamu hilo vizuri, ucha Mungu ni tabia ya kupenda kila kitu kizuri na kuchukia kila kitu kibaya. Tabia hiyo inaitwa ucha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaleteni faradhi ya saumu ili kuwasaidia katika maisha, mjengeke kitabia kupenda vilivyo vizuri na kuvichukia vilivyo vibaya. Haya ni mambo muhimu sana katika maisha. Hata kama hukupata thawabu, lakini utakuwa na hali nzuri itakayokufanya maisha yako wewe na mtu mwingine kuwa mazuri na mepesi. Na hilo jambo ambalo kila mwanadamu angelihitaji katika maisha ya kila siku. Kwa hivyo niwaombe vijana hasa kupitia kwako, kwa sababu wewe kwa niaba yao umekuwa mwakilishi mzuri wa vijana.
Sawa, kwa niaba yao.
Kama unavyopendeza katika sura hiyo, basi upendeze mwili wako na mavazi yako, ipendeze nafsi yako na moyo wako, vyote viwe vizuri. Ni jambo la muhimu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini jambo la muhimu sana mbele ya wanajamii wengine.
Mwanadawa ambaye unatufuatilia, kinachozungumzwa hapa ni namna gani saumu inaweza kumkinga na kumfundisha mwanadamu self control, namna ya kujidhibiti na tamaa na matamanio, lakini vile vile namna gani saumu hii ina faida ya kumtengenezea afya yake kiujumla. Kwa kuwa msingi wa mazungumzo yetu shekhe ni kwenye ili eneo la namna gani saumu inaweza kumsaidia mja, especially katika maeneo yetu hapa tunazungumza kijana, namna ya kudhibiti tamaa na matamanio.
Naam.
Tumetoa mfano mmoja tu wa tamaa ya kimwili ya kuhitajiana baina ya vijana wa kiume na au wa kike, lakini tamaa na matamanio ya vijana hayaishii kwenye jambo hilo tu, yanakwenda mbali kwenye ulevi, yanakwenda kwenye tabia tegemezi, kutumia mihadarati na mengine mengi.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kufunga, kuacha kula na kunywa peke yake ndio vinatosha kumdhibiti ya kijana na tabia hizi zote, au kuna juhudi za ziada ambazo mtu anatakiwa achukue kwenye somo yake ili imsaidie ije na matokeo haya ya kumsaidia kudhibiti tabia tegemezi?
Alhamdulillah, kama Sheikh Saleh tulivyopata kuongea mara kadhaa, kipindi cha saumu si kipindi cha mabadiliko ya muda wa kula.
Ndio.
Ni kipindi maalum cha self control.
Sawa sawa.
Ni kwa namna gani unaidhibiti nafsi yako.
Sawa sawa.
Idhibiti nafsi yako katika kula bila ya utaratibu.
Ndio.
Idhibiti nafsi yako katika kunywa bila utaratibu. Idhibiti nafsi yako katika matamanio ya halali na ya haramu. Idhibiti nafsi yako katika kuona jambo zuri na wewe ukajihimiza katika kulifanya jambo hilo. Haya ni mambo yote yanapatikana katika saumu. Lakini tunasema mwanadamu ana control yake inayomuongoza katika maisha yake ya kila siku. Sehemu hiyo ikiwa sawa, basi mwanadamu tunamtegemea atakuwa mzuri, na kazi ya saumu inakwenda kurekebisha eneo hilo. Mtume Muhammad anasema inna fil jasadi mudgha, hakika katika umbile la mwanadamu liko pande fulani la nyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idha saluhat, pande hilo la nyama likiwa zuri, saluhal jasadu kullu, mwili mzima na mtu mzima atakuwa mzuri. Wa idha fasudat, na likiharibika nyama hilo, fasudatil jasadu kullu, mwili mzima na mtu mzima ataharibika. Ala wa huwa alqalb.
Si kingine, jueni huo ni moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu ni jambo la muhimu sana, ndilo linalofanya maamuzi ya chochote. Kupitia moyo mwanadamu anapenda, kupitia moyo mwanadamu anachukia, kupitia moyo mwanadamu anatamani, lakini pia wataalamu wanasema kupitia moyo mwanadamu anaelewa. Na sisi tumezoea mara kadhaa, ukitaka mtu kuonyesha au kuzungumzia dhana ya uelewa na akili, watu wengi hukimbilia kushika kichwani. Lakini huko kwenye kichwa hakuna uelewa wala hakuna ufahamu. Uelewa wote upo katika moyo, na hata wanathubutu kusema akili ya mwanadamu ipo katika moyo wake. Huku juu kwenye ubongo, hii ni tunasema huwezi kuita injini, ni kama ni vile control box. Kazi yake kutawanya na kukusanya taarifa zinazohitajika na kuzipeleka katika mwili kila mahali zinapohitajika. Taarifa hizi zinakusanywa na zinaletwa kutoka wapi? Zitaletwa kupitia moyo wa mwanadamu, zitafikishwa kwenye ubongo wa mwanadamu ili zikapangiwe mahali pa kwenda kwa urahisi. Ile ni kama control box, lakini sio injini ya mwanadamu. Injini ya mwanadamu ipo katika moyo wake, ndiye unayefanya maamuzi yote. Sasa ukitaka tiba nzuri ya mwanadamu ya kwanza, anza kutibu moyo wake. Moyo wake ukiwa mzuri, mwanadamu huyu atakuwa mzuri. Moyo wake ukiwa mbaya, mwanadamu huyu atakuwa mbaya. Asaumu akbaru aun wala taqwa. Saumu ina msaada mkubwa sana wa kuujengea moyo tabia hizo ambazo ni za muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Kama Qur'an inavyosema, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jueni kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo za wanadamu hupata utulivu. Kwa mfano, mwanadamu anaweza kujikuta ameingia katika simanzi na huzuni kubwa tu kwa sababu kamuona rafiki waliosoma pamoja wakaishi pamoja ana hali nzuri kuliko ya kwake. Akajiuliza, mwenzangu kafikia hali ile namna gani, na mimi mbona niko katika hali ya namna hii? Lakini akijua maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama Qur'an inavyosema, fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akramani. Ama Mwenyezi Mungu anapompa majaribio mtu fulani akamkirimu na kumneemesha, Kiswahili tunasema mpaka akawa tajiri, fayaqulu rabbi akramani, Mwenyezi Mungu amenikirimu, Mwenyezi Mungu amenitukuza. Lakini lugha ya Mwenyezi Mungu kwa hicho kingi ulichokipata, huo ni mtihani. Kwa hivyo ala bidhikrillah, ukimkumbuka Mwenyezi Mungu, ukikumbuka maelezo ya Mwenyezi Mungu, moyo wako utatulia. Yule rafiki uliyosoma naye kisha ukamuona yuko juu zaidi kuliko wewe, badala ya kuona wewe una bahati mbaya, mwenzio ana bahati nzuri, basi ona yule anao mtihani kwa Mwenyezi Mungu katika hilo, na mimi nimepewa mtihani na Mwenyezi Mungu katika hali hii. Kwa sababu aya hiyo upande wa pili inasema, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanani. Ama akijaribiwa akapewa kidogo kuliko mahitaji yake, anaweza akasononeka akasema Mwenyezi Mungu amenitupa. Lakini lugha ni ile ile, yule wa kwanza kapewa kingi mtihani, huyu wa pili kapewa kidogo mtihani. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Ukimkumbuka Mwenyezi Mungu na location yake, alhamdulillah, nafsi yako itatosheka, nafsi yako itaridhika. Kwa hivyo kama wanavyosema Tanzania, utapambana na hali yako bila ya kuwa na fikra mbaya. Na siku zote mwanadamu akiwa mwanadamu analifuatilia jambo akiwa na sonono katika moyo wake, hutegemei kwamba lile jambo atalifanyikisha kwa namna nzuri. Anatakiwa alifuatilie jambo akiwa soba, yuko huru, nafsi yake imeridhika, ana utashi kamili kabisa, anaweza kufanya jambo hilo vizuri sana. Kwa hivyo saumu bana ni tiba nzuri ya moyo inayofanya wanadamu wasishughulike tu na faida zinazopatikana kwa kutokula na kunywa, lakini yako mambo muhimu kabisa ya kimaisha ambayo mwanadamu anayapata kufikia jambo hilo. Na kama mahali pengine anaposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alqanaatun kanzu la yufa, kutosheka ni kasiki la mali lisilokwisha. Mwanadamu anaathiriwa sana na tabia alizonazo.
Sawa sawa.
Athari kubwa ya mwanadamu katika maisha yake ipo katika tabia alizonazo. Mipaka ya tabia kwa mwanadamu ni mingi sana. Tamaa ni tabia, uchoyo ni tabia, ubakhili ni tabia, ukarimu ni tabia, kuridhika ni tabia. Sasa ukiweza kurekebisha tabia zako utakabiliana na vitu vingi bila ya tatizo la namna yote. Kuna watu wanafikia kuwa vibaka kwa sababu ya tabia tu ya tamaa ya vitu walivyonavyo wengine, na yeye angelitamani awe navyo, lakini uwezekano haujaja au uwezekano haujamfikia. Amefikia kuwa kibaka na mwizi kwa sababu ya kuhitaji kupata vitu vikubwa zaidi kuliko uwezo aliokuwa nao wakati huo. Lakini angelikuwa na tabia ya kukinahi na kuridhika na kile alichonacho, jambo hili lisingemfika la kuwa na tamaa kiasi cha kuwa mwizi. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo self control ya mwanadamu ina kiwango kikubwa sana kupitia saumu, maanake ina udhibiti wa nafsi, sio tu kuwa na subira, sio tu kupona maradhi. Haya yanamfanya mwanadamu arekebishe tabia zake muhimu katika maisha ya kila siku. Hakuna jambo lisiloingiliana na tabia ya mwanadamu. Hata uvivu ni tabia, ujasiri ni tabia. Sasa haya yote yanatakiwa yarekebishwe, yakae sawasawa, ili kumfanya mwanadamu aweze kukabiliana na maisha yake ya kila siku bila ya tatizo la namna yoyote ile. Kwa hivyo ni jambo la msingi sana kujihimiza katika saumu ili kurekebisha tabia zetu muhimu ambazo hizo ndizo zinazotawala maamuzi na utendaji wa maisha yetu ya kila siku.
Mtazamaji wa jamvi hili la dawa, jahazi bado liko baharini, na tunachokiangalia kama ndo kwanza unaungana nasi ni namna gani saumu inamsaidia mfungaji kujilinda na kujifunza namna ya kudhibiti tabia zake. Sasa wakati tunaelekea kumaliza, Sheikh Musa Kundecha, nini ambacho tunaweza kumshauri yule ambaye pengine kakutana na hii Ramadhani ana tabia mbovu au ana maradhi kwenye tabia zake na anataka hii Ramadhani hii iwe ni chuo na ikiwezekana liwe ni sober house ambayo itamrekebisha zile tabia zake mbaya, lakini vile vile ataweza kutoka ndani ya Ramadhani akiwa ana self control.
Ndio.
Mambo matatu, ili najua yako mengi, lakini mambo matatu ambayo akiyafanya hayo ndani ya Ramadhani hii yatamsaidia yeye kupata self control na kutoka akiwa ametame tabia.
Naweza kusema huu ni musimu wa nyakati njema, na Mtume Muhammad ana hadithi yake inasema, mathalul jalisu sui wa salih kahamilil miski wa nafikhil kir, mfano wa kukaa mahali pabaya na mahali pazuri inafanana sana kukaa karibu na anayeuza mafuta mazuri au kukaa karibu na anayefua vyuma.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Ukikaa karibu na anayeuza mafuta mazuri, inawezekana akakuuzia. Kama huna hela, inawezekana akakupa bure. Kama hawezi kukupa bure, utapata harufu nzuri kutoka kwake. Na ukikaa na mwenye mafuta na kufua vyuma, anaweza kukuchoma moto wakati inayeyusha, au anaweza kukugonga na kitu wakati ananyoosha. Lakini yote haya ya kutokea, huwezi kukosa harufu mbaya ya jasho. Kwa hivyo tunashauri kwamba vijana wetu kwanza wachague kwamba huu ni msimu mzuri, kwa hivyo wajibidishe, waepuke vikao vyote visivyo vizuri ili wakae mahali pema. Mwanadamu ana tabia ya kuvutika au kujilinganisha na hali aliyonayo. Kwa hivyo tuchague marafiki wazuri, tuchague mahali pazuri kwa kushiriki ili kusaidia mwanadamu kujizoesha tabia fulani. Mwanadamu hazaliwi akiwa anajua kila kitu, mwanadamu hazaliwi akiwa anapenda kitu fulani. Vitu vyote hivi mwanadamu anajijenga, anajizoesha na mpaka vinamzoea. Kwa hivyo tutumie fursa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwafanya vijana wetu kwanza wahudhurie misikitini, kwa sababu ni mahali pazuri. Ikiwezekana wajitahidi kushiriki darsa mbalimbali zinazotolewa msikitini ili kwao iwe fursa nzuri, lakini pia washiriki kuangalia kipindi cha dawa kitakachowawezesha kujifundisha mengi na kuweza kukabiliana na taarifa nyingi zilizomo ndani ya vichwa vyao, wajenge fikra mpya kama wataalamu wanavyosema, huwezi kurekebisha tatizo lako kwa kutumia mawazo uliyokuwa nayo wakati wa tatizo. Kwa hivyo angalia kipindi cha dawa, Kikupe mtazamo na fikra mpya ili uweze kukabiliana na hali ulionayo katika kipindi hichi cha Ramadhani, msimu muhimu sana wa kurekebisha tabia za kibinadamu.
Mtazamaji wa kipindi cha Dawa, mpaka kufika hapo hatuna la ziada. Tukiwa tunapendeza namna hii kwa udhamini wa Kanzuland tunakuaga, lakini vile vile tunakwambia usisite kuendelea kuangalia vipindi vyetu vijavyo. Mpaka wakati mwingine tunasema maasalam, fi amanillah.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.